Chochote mnachokitoa min khairin, miongoni mwa sadaka, basi kwanza kabisa hiyo sadaka falil walidaini, tulivyoelekezwa, chochote unachotaka kukitoa muda wa kuwa ni sadaka ambayo ina manufaa kwa watu, kwanza anza kuangalia wazazi wako wawili, baba yako na mama yako. Na hapo liko tatizo la watu leo, wanajionyesha kuwa wema kwa watu wa pembeni. Yaani leo ukitaka kujua wema wa mtu anapoishi mtaani pale huupati, amejifanya na yeye mtu mwema mbali huko huko, anatoa, anajengesha msikiti, anasaidia watu, analipa walimu, anapeleka juzuu, lakini mtaani kwake kuna madrasa, na mtaani kwake kuna msikiti unaohitaji, mtaani kwake kuna watu wahitaji, baba yake na mama yake wana hali ngumu. Unashangaa huyo mtu anasifikana mwema huko, wazazi wake wanaishi hali ngumu. Chochote utakachokitoa kwanza falil walidaini, hakikisha kama una sadaka kabla hujaleta msikitini, angalia wazazi wako wamekula. Ikiwa sadaka ndio hiyo hiyo moja unataka kuleta msikitini na hicho hicho ndicho ulichokuwa nacho, wazazi wako wanalala njaa, shekhe, watumie wazazi wako, njoo swali uondoke. Falil walidaini, maelekezo Mwenyezi Mungu akasema, sadaka toweni kwanza kwa wazazi wenu wawili, mama yako na baba yako. Huma sababu fi wujudika fi hadhihi dunya, hao ndio sababu ya kuwepo kwako wewe katika hii dunia. Laula huma lama kunta maujuda, kama si hao wewe usingekuwepo. Mimi sipo napokusudia hapa, ninapokusudia na hapo mbele, wal aqrabina, hapo sadaka yoyote unayotaka kuitoa, kwanza anza kuangalia wazazi wako hawana uhitaji. Ukiona hao hawana uhitaji na hicho unachotaka kutoa, kwanza waambie, angalia wal akrabina, ndugu zako wa nini hao? Wanasabu hao. Ikiwa kutoka baba na mama tu wamewekwa ndugu wanasabu, mjomba, shangazi, mtoto mama mdogo, mtoto wa mdogo wako, na yeyote yule babu yako, yeyote wanaingia, watoto wako wanaingia hapo wal akrabina. Hata Mtume Muhammad alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa waandhir ashirataka alakrabina. Muhammad, kabla ya kwenda kuwatangazia watu kwamba hii ndio dini ya haki, kwanza anza kuwatangazia kina nani? Ndugu zako hao wanasabu. Vipi mimi na wewe tunadharau ndugu zetu wanasabu, tunathamini watu wa kando? Huo ni ulimbukeni. Nimalizie kwa kusema, ikiwa wewe unathamini marafiki zaidi na watu wa nje, unadharau ndugu zako, huwasaidii, huwasikilizi, hukai pamoja nao, eti kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia hicho alichokujalia. Subiri siku ufe. Namalizia hapo, subiri siku ufe. Shekhe, wapi uliona mtu kafa halafu ndugu zake wako mikoani, halafu ametokea rafiki amesimama mbele amesema mimi ni rafiki yake na marehemu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mazishi kesho saa 7. Wapi uliona? Nakuuliza, wapi uliona? Ni lazima watatafuta kina nani kwanza? Ndugu zako shekhe. Hata wasipopatikana kwa siku 2 lazima watafutwe. Utachomwa sindano usioze mpaka wapatikane kina nani? Ndugu zako. Kwa nini? Nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, almaru ahluhu, siku zote ishi utakavyoishi, mtu ni ndugu zako. Ishi vizuri na ndugu zako, na mimi nauisia nafsi yangu niishi vizuri na ndugu zangu. Mtu ni ndugu. Suratu Muhammad aya ya 22 mpaka 23, Mwenyezi Mungu anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu faasammahum wa a'ma absarahum. Mtu yoyote anayedharau ndugu zake akawathamini zaidi marafiki, huyu ana laana ya Mungu. Wewe ukishalaaniwa na Mwenyezi Mungu una nini tena katika dunia hii? Wewe ukishalaaniwa na Mwenyezi Mungu una nini tena akhera? Peponi hawaingii watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Sheikh, Tuishini vizuri na ndugu zetu, tuishini vizuri na ndugu zetu. Unaweza ukachagua kila kitu, lakini huwezi kuchagua ndugu. Ndugu unajikuta tu huyu ashakuwa ndugu yako katika familia. Unaweza ukachagua rafiki, lakini ndugu huwezi kuchagua. Shekhe, huyu ndugu yako amekupangia Mungu, huyu ndio awe ndugu yako, hata kama ni mkorofi, hata kama ni mchawi, lakini ndio ndugu yako. Mungu hakuchagulia huyo. Ishi naye hivyo hivyo kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahmahu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba tunaoishi vizuri na ndugu zetu.